Wabunge kadhaa wameitaka serikali kutumia shilingi 40 zilizowekwa kwenye tozo ya mafuta kuboresha huduma za maji mijini na vijijini. Wametaka tozo hiyo iongezwe kwenye shilingi 50 iliyowekwa katika bajeti ya mwaka huu kama sehemu ya kutunisha mfuko wa maji.
Sababu lipo swala la kuwatua ndoo wa kina mama kuhusu swala la maji. Nishauri na nikuombe, kwenye tozo tuna shilingi 50, tuchukue hii shilingi 40 tuiongeze kwenye 50 ili tupate shilingi 90 ziende zikahudumia maji vijijini.
Hii shilingi 40 hii itaenda kwenye maji ili wananchi wa maji waweze kutatuliwa matatizo mazito ambayo tuliyokuwa nayo. Ninaomba serikali, ninajua waziri uko makini sana, tunaomba hii tozo ya shilingi 40 hii iende kwenye maji.
Zile shilingi 40 ziongezwe na shilingi 50 ya mwaka jana ziwe shilingi 90, zikatatue kero ya maji katika maeneo yetu. Bajeti kubwa ya mwaka jana ya Wizara ya Maji ya kutekeleza miradi mingi ya maendeleo ilitokana na shilingi 50 tuliyoipitisha sisi hapa ndani. Kama ikiongezwa shilingi 40 ile, na hakika miradi mingi ya maji katika maeneo yetu itaenda kutekelezeka.
Awali hoja hiyo ilitolewa na kamati ya bajeti katika taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wake Hawa Ghasia.
Kamati inaishauri serikali kutumia kiasi cha shilingi 40 kinachopendekezwa kutozwa katika kila lita moja ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kupeleka kwenye mfuko wa maji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji vijijini.
Akiwasilisha bajeti wiki iliyopita, waziri wa fedha na mipango Daktari Philip Mpango alitangaza uamuzi wa serikali kufuta ada ya kila mwaka ya leseni ya magari na badala yake kuongeza tozo ya shilingi 40 kwa kila lita ya mafuta.
Napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari, annual motor vehicle license fee, iliyokuwa inalipwa hata kwa magari ambayo hayatumiki, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli, diesel na taa utaongezeka toka kiwango cha sasa cha shilingi 339 kwa lita hadi shilingi 379 kwa lita kwa mafuta ya petroli, toka kiwango cha sasa cha shilingi 215 kwa lita hadi shilingi 255 kwa lita kwa mafuta ya diesel, na kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 425 kwa lita hadi shilingi 465 kwa lita kwa mafuta ya taa.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.